Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye video yangu na rafiki yangu mshikaji wangu Kichuya. Leo tulipokutana kwenye Ramadhani Cup tunapiga na story, atueleze namna ambavyo anaziona timu zake Simba na Yanga zote kwenye mashindano ya kimataifa. Nini ni maoni yake? Kichuya, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Vizuri.
Shwari?
Shwari.
Inapanda?
Inapanda.
Leo somo Yanga chungu cha ngapi?
Baba leo nimeshavurugwa, yani hata yenyewe sijui. Mmesaizi uje saa 4 hapa ngudi nyumbani Mboko.
Unapigwa na nani?
Sina mama we mzee bwana.
Kwa nini sasa unapigwa?
Bana mzee bwana, nimetafuta huko. Kumbe kutafuta wenyewe bakola. Nimepigwa. Nikasema huu mzee huu nitakufuata. Kwa hiyo mjomba Saksena hapa. Sina hata hela ya nauli, unungie bukujelo nipande hela ya nauli.
Bukujelo umepata mshikaji wangu. Kwa hiyo Bukujelo ndo unafika nyumbani.
We mzee bwana, usije mimi nikafanya mpaka mimi nikapigwa wati. Mimi sio namuogopa mamangu, ndo kwanza mamangu wenyewe kimtoto wenyewe kinamsumbua kile. Wati.
Na si mtoto pia.
Mimi mtu mzima bwana, ashakuwa bwana. Sasa mimi niko mtoto na
Sasa Kichuya mtu mzima miaka 18, wewe umefika miaka 18.
Mimi nimefikisha miaka 12.
Sasa bado mtoto.
So mtoto mimi. Mzee unazingua.
Wewe kwa mkubwa. Miaka 18 umefika.
Yaani mwanangu leo mwanangu yani leo mwanangu nimelia kweli yani.
Umelia? Kwa nini umelia?
Nimesingizwa bomba kesi yani.
Mtaani huko.
Eti nimeokota fishi. Oh, leta fishi yangu.
Umeokota 20,000?
Yaani leo mwanangu, yani leo, yani leo mwanangu, yani leo. Yani leo mwanangu, yani leo, yani leo mwanangu na ugwadu. Na ugwadu.
Ugwadu ndo nini?
Ugwadu wa soda.
Ya? Kichuya, Yanga wanacheza. Una nini la kuambia wachezaji wa Yanga?
Mimi wachezaji wa Yanga naomba kesho lo Yanga kesho nani na nani?
Kesho Yanga na Mamelodi, Simba na Al Ahly.
na Mamelodi Huko kwao. Naombea watoboe, kama hajatoboa nitabadilisha timu.
Unasemaje?
Yanga naombea watoboe, kama hajatoboa mzee nabadilisha timu, naenda Singida Stars.
Singida Stars iko wapi wakati Singida hamna?
Nitafuata Singida Stars hamna.
Iko Singida Black Star.
Mimi nafuta maokoto.
Maokoto? Singida na maokoto?
Black Star, Black Star. Nafuta maokoto.
Maokoto anatoa nani?
Anatoa kocha.
Kocha kwa Yanga na maokoto.
Wanayo.
Sasa
Ila bwana wewe acha kuzingua bwana. Mimi nafuta maokoto.
Yanga kwani ana maokoto?
Wanayo.
Si unaokotaga pale uwanjani na kuona.
Wewe mimi Yanga bwana, mimi nafuta maokoto, nafuta bakshishi. Nataka ankalia.
Hivi unaokotaga kwa nani pale Yanga?
Pale nakutaka kwa Stafani Aziz Ki.
Kumbe kiu unaokotaga?
Naokota.
Vijana nakupaga.
Akizimwaga juu. Kuna siku bwana, Aziz Ki alisema sandaka leo kibunda kile kikalushwa. Akakilusha kina bado bendi. Hapo
Sikiza kwanza, tutaki. Hapo kwa nauli mimi undai tena.
Wewe mzee, nakudai.
Si umepewa 5,000?
Wewe nakudai.
Hiyo 5,000 si unaenda kwenu?
Kunioji 15,000 na hela ya nauli 25,000 na hela ya nauli kutoka hapa Keko. Umenisumbua leo kwa ajili yako mpaka nimekuja kufanya vya nitavu. Sije nitafu, sije nitalanda. Asante.
Umeona watu wanakupa. Mimi undai ujue.
Wewe mzee. Kunitoa Keko 25,000.
Keko si hapo tu kichwa mshikaji.
Wewe Keko hapo wewe naogopa. Naogopa nini mimi ujue. Yaani hapa kunitoa Keko 25 nauli 30,000. Ninge bosi nataka changu.
Unaenda Mwanza nini?
So Mwanza Iringa.
Hiyo si nauli ya Mwanza hiyo.
Ai, Mwanza wapi wewe unazingua bwana.
Hiyo bei gani? 2,000. Sikiliza, mimi nipe 2,000 afu baki na 10,000.
Wogo wogo. Kwa hiyo baba, yaani mzee, nakupa 2000 mimi mwenyewe nakudai. Kunitoa Keko 15,000 nimekwambia. Kwenda Keko na ule ya Keko 25,000. Kwa hiyo mzee, mimi mwenyewe nakudai, siwezi kukupa huku.
Sasa wewe mtoto hela zote za nini?
Basi nimekutajia huyo Stefani.
Kwa sababu unaokota, unampenda kwa sababu anacheza vizuri.
Naokota.
Sio kwamba anacheza vizuri.
Wewe anacheza kote kote, si mguu wa kushoto. Mimi mguu wa kushoto. Mmoja anacheza mpira bwana. Mimi mguu wa kushoto.
Unacheza mpira wapi?
Nacheza hapa hapa sasa leo ndio nioneagi.
Watu mbona hawajawahi kusema, watu wanasema hawajawahi kuona unacheza.
Wewe sasa tulia. Nimwambia nakuja kusajiliwa Yanga watoto we.
Ah, kwambia nani?
Bwana.
Engineer.
Kanyambia engineer.
Engineer akwambiaje?
Kaambia ninakusajili Yanga watoto, alafu nakusomesha. Nikisha kusomesha, bwana, nakusajili moja kwa moja ya Yanga ya wakubwa, wachezaji wakubwa wale. Sasa mchezaji wangu wewe usinyangu.
Kwani unasoma usoma?
Mzee ameshafukuzwa shule.
Kwa nini umefukuzwa shule?
Niliambia na JKT pale.
JKT uende kufanya nini?
Nikasome kule.
Sasa kwa nini umekataa kwenda kusoma?
Kule kuna kanisa afu mimi Muislamu. Nikasema tu mimi nikatae. Huku nikija huku nitaongea Kikongo, Kikristo, mimi sitaki.
Kwani unaenda kusoma au unaenda kanisani? Wewe unaenda darasani kusoma?
Hata kama wanakuforce kama hutaki bakula.
Hivi unajua kama elimu ni ufunguo wa maisha?
Najua ifungua maisha sio ifungua nalinda, ufungua maisha. Na kama unataka na kufungua akili, uache kuwahoji watu. Yuko siku bwana. Siku unakuja kumuhoji mtoto. Yuko siku nitakuja kujichubua, nitakuja losheni ile nitaipaka hapa kanisema yale mafuta paka taisha. Nitajichubua nitakupa mweupe kama yule pale Mwarabu yule. Kama yule.
Unatamani kwa mwanao.
Tamani ile nywele zangu zile laini zinateleza kani nimepaka mafuta ya mgando vile. Au kumbe nywele ngumu.
Kwa upande wa Simba una nini la kuambia?
Mimi upande wa Simba. Simba mimi watani wangu wale. Mimi Simba na sasa naitwa watani. Nilikopo Simba, nilikopo naipenda sasa naitwa watani au wataji.
Kwa nini ulihama Simba?
Wewe. Mimi baba yangu alikuwa ananiambia mimi baba ipo kote kote. Baba shamika maandazi.
Baba yako sio kimandazi?
Tumekutana. Haya. Upande Yanga, upande Simba. Hizo timu mbili anazipenda. Nikamwambia baba we koro. We shabiki maandazi wewe. Uko kote kote. Kwa hiyo umenilisi. Mimi mwenyewe babangu, mimi mwana kwenyewe nafuta maokoto, nafuta bakshishi. Wewe mwenyewe baba kama unafuta hela niambie nikutafutie 100,000. Haya bwana. Yeye upande Simba, upande Yanga. Na mimi nikamgeza. Ile kumgeza geza. Nikaona machawa kibao waandishi wa habari na waita machawa sasa hivi.
Kwa sisi macha.
Sio wewe bwana. Ya wengine bwana ya taifa walikuwa wanajipendekeza kwangu. Siku nikakutana na Leo Malisa, bwana Msamba, na mimi nikaingia katika gari ya Leo Malisa. Nilipotoka mule Kibunda.
Malisa akakukotesha.
Waandishi habari kama yote bwana chawa. Watoto kama chawa. Bwana. Nikasema hapa siondoke peke yangu. Bwana.
Tafuta bodyguard.
Nikatafuta bodi. Bodyguard nikampa 25,000 kajichenga mimi mpaka nyumbani mbingi.
Kichuya, ukikutana na Rais Samia, daktari, mwanamichezo namba 1, lakini pia ni Mtanzania namba 1, unatamani kumwambia nini Daktari Samia Hassan Suluhu ukikutana naye?
Mimi naombea Samia Suluhu aendelee kututunza, kutulinda. Naombea Mama Samia, watu wote tunampenda. Sisi wananchi hatujawahi kumuona Mama Samia. Tunamwangalia katika michezo ya TV, kwenye nini, kama rais mmoja amekufa tunamuona hivyo. Ila sisi tunamuomba Mama Samia, Rais Suluhu Hassan, Atuendelee kutulinda, kututunza sisi raia wake, wananchi wake. Nachombea hivyo.
Neno gani jingine unatamani umwambie, yani ukikutana na Samia utamuomba kitu gani?
Mimi nitamwomba nianzishe shule. Anipeleke shule ya bondi. Wazazi wangu nawapeleke Ulaya. Nasaidie vyema. Bwana. Arabu unaona?
Ukupe kanzu.
Sio hivyo. Ukicheza nao mpira, ukaomba pasi, hawakupi ng'oo.
Waarabu hapa.
Wacho tena anacheza alafu. Iko siku nitakuja kufanya nao mechi hawa. Wakaita kikosi chao, sisi tukaita kikosi chetu. Tunajipanga na kuja hapo hapo. Mimi namkinda mmoja njumu, natafuta shari hapo, natafuta ukorofi. Namkinda mmoja njumu nywi.
Sawa, nigie basi 2000 tumalize interview.
Wewe baba, mimi mwenyewe nakudai. Kunitoa keko kule 15,000 na 25,000.
Sasa ushapata hapo.
Mimi mwenyewe nakudai. Unaambia Nigebu kujelio yangu.
Baadaye basi au vipi? Ah, sikukupi Kichuya, hela ushapewa wewe.
Wewe acha
Ushapewa hela nyingi bwana Kichuya, baadaye au vipi mshikaji wangu?
umama wewe hapo uondoki bila kunipa maokoto.
Bwana ni Kichuya, shabiki yangu, mshikaji wangu, mtu ambaye nimepiga na story, nafikiri amezungumza vitu vingi sana vilokuwa vizuri vyenye maana, chukua, ambavyo unahisi si vizuri na havijakuvutia mwache navyo mwenyewe, atajua wapi anavipeleka. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Asante kwa time yako.